Mtazamaji wa Clan TV, tupo na Privadinho. Amekuwa huyu ni mwanasheria bwana. Privadinho ni mwanasheria lakini amekuwa mchambuzi bora kweli kweli. Sasa leo katika jambo lao la Yanga, Yanga wamefanya jambo kubwa sana katika swala zima la kuingia mkataba wa haki za matangazo na Azam. Hii ni ile tofauti na timu nyingine, hii ni ya kwao wao Yanga. Yanga kama Yanga, hata zile exclusive zile zinakuwa zinasimamiwa na Azam wenyewe. Labda pengine Privadinho, kwa hichi walichokifanya Yanga, kwako wewe mtazamo wako kwanza ni nini?
Ni jambo kubwa, ni klabu inazidi kukua, isha mabadiliko, tunaanza kuona thamani ya hivi vilabu vinaanza kuonekana. Kumbuka hiyo ni Yanga TV imeuzwa bilioni 10 kwa kipindi cha miaka 10, au imedhaminiwa katika kipindi cha miaka 10 kwa bilioni 38. Nadhani ile dhana ya timu zinataka mabadiliko tumeanza kuiona. Kama Yanga TV pekee inakuwa na mabadiliko makubwa namna hiyo, tutegemee hata misimu inayokuja basi wadhamini wakatoa pesa kubwa zaidi. Nadhani niwapongeze katika hilo, ni mabadiliko makubwa sana. Well done. Ni miongoni mwa zile kanuni za hivi vilabu ni matajiri, tunaanza kuona thamani ya hicho kitu. Unajua huwezi kusema wewe ni tajiri alafu brand yako haina thamani. Kwa hiyo ule utajiri ambao tumekuwa tukisema kuhusu vilabu vikubwa, nadhani tumeanza kuoneshwa njia na mabadiliko sasa ndo haya.
Lakini bado hawajafika katika mabadiliko rasmi ambao wapo katika mchakato wa mwisho mwisho, na mambo kama haya yanakuja, pengine inaweza ikazua minong'ono kwa watu na kwamba mabadiliko bado, lakini watu wanasaini mikataba. Hii ingeweza kuzuia pengine haya yangesubiri hadi mabadiliko yakamilike.
No, this is the transformations progress. Katika wakati huo transformations, miongoni mwa michakato ya mabadiliko ni pamoja na uboreshwaji wa namna ya maudhui ya klabu. Hiki unachokiona hii ni transformation, kwa maana kwamba walikaa wakaona fan engagement tunafanyaje? Tunataka kuwa na Yanga TV bora. Yanga TV bora tunapaswa tuweke nini? Lazima tutafute mtu aje aweke pesa ili tuweze kutengeneza content bora. Kwa hiyo miongoni mwa yale mambo ambayo walikuwa wanaelekea kwenye mabadiliko, mabadiliko haimaanishi kwamba ni kitu kipya. Mabadiliko ni vitu ambavyo viko, lakini unavibadilisha katika mfumo ama muundo wa uendeshwaji ama muundo wa usimamizi. Na miongoni mwa vitu ambavyo kama umefuatilia ule mchakato wao mabadiliko, sehemu kubwa ambayo pia walitilia mkazo ni kwa namna gani klabu inufaike na haki za matangazo katika mitandao ya kijamii. Na kama uliangalia kwa bajeti yao ya mwaka jana na mwaka huu, utagundua Yanga ina faida katika akaunti zao. Takriban milioni 123 zilibaki kwenye akaunti. Kwa hiyo kuelekea msimu unaokuja, kama ulipata faida alafu unaongeza tena pesa kubwa namna hii, maana yake wanakokwenda wanaelekea sehemu sahihi. Kwa hiyo issue ya mabadiliko ni pamoja na hichi ambacho umekiona kwamba tunataka Yanga TV tubadilishe mfumo wake. Uendeje? Tunataka kuleta mdhamini. Tunafanyaje? Miaka 10 tunamuuzia haki zote za matangazo kwenye mitandao ya kijamii. Tunahitaji nini? Tunahitaji bilioni 30. Hayo ndio mabadiliko yenyewe.
Thamani ya Yanga sasa, vilabu vingine kupitia hiki tulichokiona leo wanajifunza nini?
Wanajifunza kwamba unapotaka kufanya jambo lenye tija ni lazima pia uzingatie maslahi mapana ya klabu. Na hiki ambacho wamekifanya hawajafanya kwa sababu ni marafiki wa Azam. Wamefanya kwa sababu wamepima value ya Yanga TV, wamepima value ya maudhui ya Yanga, lakini wamejua kwamba baada ya miaka 10 tunaweza tukapata kiasi hiki cha pesa, na ndio maana wamewekeza kiasi hicho cha pesa. So nadhani vilabu vingine vinapaswa kujifunza kwamba kumbe mitandao ya kijamii, unajua kuna timu hata akaunti ya Instagram hazina, au zimeposti miezi miwili iliyopita, akaunti ya YouTube hawana. Sasa kama Simba, I mean Yanga inapata bilioni 30 kwenye akaunti za YouTube, Instagram, I mean akaunti ya YouTube peke yake, maana yake vilabu vingine vinapaswa kuiga. Kumbe mitandao ya kijamii si kuposti vijembe, si kufanya mambo ambayo labda unahisi ni kujifurahisha. Nadhani ni pamoja na kupata pesa. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya, maanake vilabu vingine vinaenda kuiga website, YouTube channels, Instagrams, Facebook, kunalipa sana kama vilabu vikiwa na mikakati maradufu ya kuweza kuwaingizia pesa.
Nikushukuru sana.
Asante bro.